Jina naitwa Rashidi Kajenge Mwalioga, ni mzaliwa wa hapa Kikole. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru mbunge wangu Anton Mwantona kwa alichokifanya. Tumeanza nayo kwenye upande wa barabara, akawa ametutengenezea barabara, sasa hivi tunapita tuna shida. Tumekuja tena awamu nyingine hii, amekuja kwenye zahanati. Zahanati hivi ndio tunaanza na msingi, akatoa mifuko 50. Tunamshukuru sana Anton Mwantona, na hapa tulipofikia mifuko yetu 50 ikawa imeisha kabisa, na nitoa taarifa kwao kuwajulisha kwamba huku tayari jamani, mifuko imeshaisha kulingana na spidi ambayo ninayo hapa kwenye kazi yangu. Tena nikawa ni mtiifu wa amri ile, akasema mifuko isiwe kaganda, na nikazingatia kwenye kazi hii ya kutokugandisha mifuko, na mpaka saizi nina njaa tena ya sementi, bado na juhudi ya kufanya kazi ya ujenzi. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mwantona anachotufanyia sisi hapa.
Kwa jina naitwa Neema Kapangala, nikiwa mkaaji wa kijiji cha Kikole. Mheshimiwa mbunge wetu Anton Mwantona, tunashukuru sana baba kwa kutukabidhi sementi ambayo tulikuomba. Alafu lingine pili, tunashukuru sana baba Mheshimiwa Mwantona kwa kututengenezea barabara. Sasa hivi tumefurahi wananchi wako wa Kikole. Baba, tunashukuru kwa yote uliotutendea, yaani kwa mwaka huu mwingine huu baba, kura zako zote tutakupa sisi.
Naitwa Rehema Ndovo. Mimi namshukuru sana huyu mbunge wetu, tena Mungu amsaidie, tena Mungu amjalie, kwa sababu tulipotoka, yani tulipozaliwa sisi wengi tumewachagua viongozi, lakini hatukuona barabara hata moja. Lakini tulipomchagua nani Mwantona pamoja na diwani, ndio wakatuletea barabara. Kwa kweli tunamshukuru sana tena sana tena, Mungu ambariki na atapita, kwa sababu tumeanza zahanati, lakini tunamtegemea yeye kwa sababu nini? Ni mdogo, lakini tunaishi ni baba yetu, kwa sababu anatujali. Mungu atusaidie, asituache kwa hilo.
Kwa jina langu naitwa Esau Atupele Mwambingu. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kikole na ni mzaliwa wa hapa hapa. Kwa tatizo tuliokuwa nalo ni kama mbunge wetu alivyotuona na kutuchangia kwa mchango, tunamshukuru sana kwa kazi aliyoifanya kutusaidia na sementi iliyofika. Ni kama wajumbe mliofika hapa mmeona kazi iliyofanyika hapa. Na kilio kingine ni kama alivyoongea mwenyekiti wetu wa kijiji, yaani tatizo, shida yetu sisi ni Ntaba, ndo gulio ambalo tunategemea. Kilio ni kama alichoongea mwenyekiti, yaani hicho ndicho tunachoomba sana sana sana. Kama ndani ya kijiji hiki na kijiji kingine jirani, tupo tayari kwa kuchangia nguvu kazi ili kivuko pale kiwepo. Sitakuwa nayo mengi, naomba tu mbunge wetu ndo huyo huyo ambaye tunamtegemea na hakuna mwingine ambaye tunamtegemea kwa hali na nguvu alizotupa na kututengenezea barabara hii. Tulikuwa tunalia kila mwaka, mpaka leo hii barabara inapitika, mvua inanyesha tunafika Tukuyu. Miaka ya nyuma yote hiyo mvua ikinyesha sisi Tukuyu ilikuwa ni mbali, lakini saa hizi Tukuyu ni karibu tu tunafika. Tunaomba taarifa hizi zimfikie mbunge wetu, tunamtegemea kwa yote tutakayokuwa tunamuomba, tuwe pamoja naye.